Waislamu wa Ahmadiya imeidhinisha mkutano wa 55 wa Jalsa Salana katika msikiti wa Ahmadiya jijini Nairobi, huku kauli mbiu ikiwa kumtumikia Mungu na kuipa kazi yake kipaumbele ili kupata baraka maishani. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anaarifu.
Kwa baraka za uhalifa.
Zaidi ya Waislamu 700 kutoka Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiya walikusanyika hapa kuidhinisha mkutano wa kimataifa wa Jalsa Salana ambao hufanyika kila mwaka. Tukio hilo la siku mbili lilifanyika katika msikiti wa Ahmadiya jijini Nairobi, anwani kuu ikiwa kukumbuka Mwenyezi Mungu na kufanikisha kazi yake kadri ipasavyo.
Na kikao hichi kilianza miaka ya zamani, zaidi ya miaka 100 iliyopita na mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiya. Sasa kuna wale ambao watauliza kwamba kwa nini mnakusanyana pamoja? Kikao hiki kina maana gani? Kikao hichi mara nyingi huwa ni kwa kuleta watu pamoja, wale ambao ni Waislamu, wale ambao sio Waislamu, huwa pia wanaalikwa ili kuja na kupata mafunzo zaidi na kuielewa dini tukufu ya Kiislamu.
So hii ndio sababu Waislamu wa Ahmadiya kutoka taifa zima la Kenya wamekusanyika kwamba wasione heshima katika vitu vya dunia, katika mali au katika kuwa ni mtu wa asili fulani au wa rangi fulani au wa kabila fulani, bali aone ni shukrani kubwa kwake kwamba ametumikia dini na amewatumikia watu na ametekeleza wajibu wake aliopewa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu.
Kulingana na kiongozi wa wamishonari wa Ahmadiya nchini Kenya, Tariq Mahmud, Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiya imetamba zaidi ya nchi 200 kote duniani, huku akitoa wito kwa kila mtu kuheshimu dini anayoabudu na kumtumikia Mungu ili kufanikiwa maishani.
For this year, our annual convention's theme is that serving to a religion is a blessing from God. So as we know that all human beings definitely we are attached with any kind of all the religion. So anybody who is serving religion, whatever religion is, no matter that it is Islam, no matter it is a Christian or any religion, but those who are serving, so it is a blessing.
Faida hasa muhimu ya kwanza ya kuadhimisha mkutano huu wa Jalsa Salana ni kuwa wale waaminifu ambao wamehudhuria, ambao wanaangalia kwenye runinga, ambao wanaisoma, wapate faida kuu ya Jalsa Salana ni kuwa tupate faida ya kidini.
Margaret Kimathi, NTV.